Nairobi.
Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewaonya wanaopanga kufanya maandamano siku ya Jumatano, akisema kuwa watu 6 walifariki kufuatia maandamano ya siku ya Ijumaa yaliyoitishwa na upande wa upinzani, huku wengine wengi wakijeruhiwa na mali yao kuharibiwa. Akizungumza katika kaunti ya Meru, waziri huyo amesema kuwa serikali haitatatiza haki ya wananchi kuandamana, ila maandamano kama hayo ni sharti yawe ya amani na waandamanaji wasiwe na silaha.
Na mimi nataka niwahakikishie, hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. We will not allow. Mesikia kuna watu wamesema story nyingi kule. Sijui vile watafanya Jumatano. Mkuje asubuhi tukutane. Kujeni tukutane. Because hii nchi sio yenu peke yao, ni ya kila mtu. Hata wale hawako kwa maandamano ni nchi yao. Hata wewe ni nchi yenu. Kwani hii nchi ni yako peke yako? So those extreme ideas that when you disagree on a political issue, you cause mayhem, you hurt people, you close businesses, you close public highways, you uproot facilities. That culture must stop.
Anasema kwamba mkuje asubuhi